Inadaiwa tukio hilo la utapeli lilitokea Januari 16 mwaka huu ambapo mtuhumiwa alimlaghai mfanyabiashara huyo kutoka kampuni ya ununuzi wa madini iitwayo Sab Gold Limited inayofanya shughuli zake soko kuu la dhahabu mjini Geita. Na akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amesema baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mlalamikaji, jeshi hilo limeingia kazini kumtafuta mtuhumiwa.
Kiasi cha milioni 110 kwamba analeta kilo 1 ya dhahabu, matokeo yake akatoweka moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, Jeshi la Polisi tulipata maelezo ya mlalamikaji, lakini pia tumechukua namba yake ya simu na ufuatiliaji unaendelea. Kwa kifupi ni kwamba soko la dhahabu wanafanya biashara kwa kuaminiana na ndio staili yao, sio tu milioni 110, hata 300, hata 500 lakini wengi kwa kuaminiana huko huko wanaishia, kwa sababu anakwambia anakupa analeta kilo 100, kilo 1, saa nyingine unaweza kumpa hiyo hela akaleta nusu kilo. Kwa akileta nusu kilo anaacha balance.
Naye mwenyekiti wa soko kuu la dhahabu Geita George Maloba na baadhi ya wafanyabiashara akiwemo Ruben Sagaika wamesema wamepokea kwa masikitiko kwa mfanyabiashara mwenzao kutapeliwa fedha hizo na mtu ambaye aliaminika sokoni hapo.
Sana. Kampuni ya Sab Gold imepata tatizo la kutapeliwa hela au kijana mmoja anaitwa Yotham Komba. Yule kijana ametapeli zaidi ya shilingi milioni 115. Kwa masikitiko ya madira wote tulichokiamua, watakaoweza mtu yote kumuona popote alipo, tutatoa zawadi nono ya shilingi milioni 20 cash ikisemekana yuko sehemu fulani.
Sisi kama wafanyabiashara, na mimi naomba nitoe rai tu kwa wafanyabiashara wenzetu, matukio haya yanatokea si tu tukio la wizi, lakini kuna matukio mengine ya watu kuja kuleta dhahabu ambazo haziko kwenye utaratibu.
Kutoka hapa mjini Geita, mimi ni Joel Maduka.